Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Ndugu zangu wa Bipo TV, Ngwale yupo leo eh?
Of course Ngwale leo amewasili.
Sanga TV yupo, lakini vile vile bila kumsahau Choice TV.
Of course.
Ni kweli nilikuwa Zanzibar. Nilikuwa katika mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Stellenbosch. Niwashukuru watu wote walifanikisha mimi safari yangu kwenda Zanzibar mpaka kurudi Zanzibar. Siwezi kumsahau Mr. Kenny, vile vile Ami kutokea Portland siwezi nikamsahau. Vile vile ndugu yangu rafiki yangu Muhsin Hassan maarufu Sheiza amefanya kazi kubwa sana. Leo nimepata mapenzi makubwa sana kwa wana mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini maswali na majibu yamekuwa ni mengi sana kwamba kwa nini Simba wanachama wao bado wapo hapa, hawapo kwenda kuisapoti timu yao Afrika Kusini. Hili limekuwa ni ngumu sana watu kulijibu kwa kuwa Young Africans wao support imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki pamoja na wanachama wao, lakini si kwa wanachama wa Simba. Dosa, hii situation kwa upande wako na nini cha kuzungumza?
Mimi nachotaka kusema kitu kimoja. Viongozi wa Simba wana ubaguzi.
Viongozi wa Simba
Wana ubaguzi. Viongozi wa Simba hawana mapenzi na mashabiki wao. Viongozi wa Simba wako pale kwa ajili ya kujitumikia wao na familia zao, lakini sio mashabiki wa Simba. Brother, niliwahi kusema wakati Simba anafungwa goli 5, Simba iligawanyika. Kulikuwa na Simba ya Mo, kulikuwa na Simba ya Murtaza Mangungu, kulikuwa na Simba ya Mohamed nani Abdalla Try Again. Ziligawanyika Simba tatu. Lakini hao wote viongozi wakaona kwa kuwa jahazi limezama, wakawahitaji mashabiki wao. Na mimi nasema tena, mashabiki waliitwa Serena na wakaomba kwenda kuitetea Simba, na baada ya huo mkutano mashabiki hao walipewa 100,000, laki laki. Wapo,
Watupa za ndani hao. Au ni jambo ambalo
sio za ndani, ni ukweli. Lakini leo unakuta mashabiki wa Simba wametelekezwa Zanzibar. Ni jambo la ajabu kabisa.
Kuna mashabiki waliteleka.
Wapo. Lakini leo mashabiki wa Simba hawajui watendaje South Africa kuisupport timu yao. Unajiuliza, viongozi wa Simba wanashindwa kuiga viongozi wa Yanga? Mbona viongozi wa Yanga walikuwa kwa smart tu wakatoa mpaka lori? Basi maana yake si walikwenda mashabiki wa Yanga kwa lori?
Of course.
Walifika wakufika?
Walifika.
Walisupport kusupport timu.
Walisupport.
Lakini leo Simba wanapopatwa na matatizo, wanapotaka kuwadhalilisha mashabiki wao, wanapohitaji kuwafedhehesha mashabiki wao, wao ndo wanaowahitaji. Ni ajabu. Ni ajabu. Mpaka afisa habari wa timu ya Simba hawajali mashabiki wake. Ni ajabu. Yaani linapokuja swala la hamasa, afisa habari anawatafuta mashabiki wa Simba, anawazururisha kwenye jua. Mimi niliwahi kusema juzi, nilimwambia kakaangu Mikoi, Simba hawakuhitaji,
Si Simba wamhitaji.
hawamhitaji. Brother, imani yetu ya dini inasema haukuwa wema isipokuwa wenye kulipwa kwa wema.
kwa Kisugu haihitajiki
Kisugu kaipambania Simba tangu 83. Sisi sote hatujazaliwa. Na hakuna hata mtu mmoja kwenye Simba ambaye hamjui Mikoi Kisugu. Na mimi nakwambia exclusive hii. Mo Dewji kamkuta Kisugu kwenye Simba. Abdalla Try Again kamkuta Kisugu kwenye Simba.
bwana.
Ahmed Ally juzi kamkuta Kisugu kwenye Simba. Hata mwenyekiti wa Simba Sport Club. Tena ni ajabu, mwenyekiti wa Simba anamwacha Kisugu. Wakati kwenye uchaguzi wa Simba kuna viongozi wa Simba wenzake walimkataa. Mwenyekiti wa Simba simu yake ya kwanza ilikwenda kwa Mikoi Kisugu. Mimi nilikuwa naye siku hiyo. Haki ya Mungu alimuomba kwenda kumpigia kampeni. Lakini kwa kuwa ndugu yangu Mikoi Kisugu dini imemkaa kwenye kifua chake, hajali. Lakini moja ya mtu ambaye anapaswa kunufaika na Simba basi ni Kisugu.
Na sasa hivi bado yuko Bongo, timu iko Afrika.
Mmoja ya mtu ambaye alimpambania Murtaza Mangungu kuwa mwenyekiti wa Simba ni Kisugu. Lakini leo anaishi kama yatima. Leo hii Kisugu kaenda Zanzibar katumiwa nauli na bosi wangu Kenny kutoka nani Nigeria. Kama yupo huko akatae.
Hili limekaje klabu kubwa kama ya Simba?
Ujinga tu.
Ni kuto kupata msemaji ambaye
Ni kukosa viongozi waadilifu, ni kukosa viongozi wazalendo. Unajiuliza, mnawachaje mashabiki wenu? Serikali simetoa ndege
Na Mo Dewji akashukuru.
na rais wao heshima akashukuru, lakini unajiuliza pesa za serikali zinakwenda wapi? Ndio maana nikasema ndani ya Simba kuna viongozi wananufaika wao. Sanga, nyinyi mashahidi, Bipo nyinyi mnajua hili. Mashabiki wa Simba kwa mapenzi yao, kwa nguvu zao, kwa hali zao, waliamua kulipa deni la faini la CAF.
Of course. Ni sahihi.
Lakini mashabiki hawa hawa wa Simba wakiongozwa na Mikoi walikwenda kudanganywa kwamba tunajenga uwanja, toeni pesa. Walitoa hawakutoa? Uwanja umejengwa, sio wametengezewa boma tu, wamewekewa fence ya kuingiza malori.
Lakini tunavyoongea hivi sasa zimebakia siku chache sana mnyama kujihakikishia kwamba ni kweli anaendelea fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Dosa, ulikuwa Zanzibar kama alivyozungumzia, umeutazama mchezo wa kwanza Simba dhidi ya Stellenbosch pale visiwani Zanzibar. Ulikuwa kwanza ni mchezo ambao unaiona kweli safari ya Simba ikifika fainali kwa namna ambavyo tunapiga taswira ya mchezo wa marudiano kule Afrika Kusini?
Moja ya mchezo ambao nimewahi kushuhudia kombe la shirikisho baina ya timu ya Simba ni mechi dhidi ya Stellenbosch. Kiwango kikubwa sana, ushindani mkubwa sana. Na nimependezwa na nimewapongeza sana wachezaji wa Simba, technical staff, management ya Simba, lakini vile vile pia nimewapongeza sana sana mashabiki wa Simba waliotoka Dar es Salaam, waliotoka na mikoa mingine na nchi nyingine kuungana na wanasimba wenzao kwenda kwenye visiwa vya Zanzibar kuhakikisha wanaiona Simba yao. Mchezo kwangu kama kawaida nilisema ulikuwa bora. Na mimi niseme Simba na advantage ya kucheza finali.
Dosa, unasema na wewe useme kwamba
Simba ana advantage ya kucheza finali ya kombe la shirikisho 24-25.
Dosa, unaongea hii kauli, umeutazama mchezo wa kwanza, kipi kinakupa nguvu ya kwamba Simba ana advantage ya kucheza fainali?
Moja eneo ambalo linanipa nguvu la Simba kucheza finali ni eneo la defensive. Kiangalia Simba Sport Club imecheza mechi mbili ngumu sana na mechi zote za maamuzi. Mechi moja ilikuwa dhidi ya Al Masry kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wamecheza wa kuruhusu goli. Kongole sana kwao. Lakini vile vile mechi nyingine ngumu kabisa dhidi ya Stellenbosch. Simba unaona ukomavu wa hali ya juu hususan katika eneo la kujilinda, eneo la goalkeeper wamehakikisha wanapata clean sheet mbili katika michezo miwili. Kwa hiyo kwenye eneo hili kwangu mimi naweza nikaipeleka Simba fainali ya CAF Confederation. Na niwaombe sana viongozi wa Simba waende wakazungumze na mabeki wa Simba. Uwezo wanao na nguvu wanazo. Lakini vile vile waende wakazungumze na timu nzima. Ushindi wa Simba si ushindi tu kwa sababu Simba imeshinda. Tupo kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ambayo kipekee yanapeperusha bendera ya nchi. Linapokuja swala la kitaifa, ndugu zangu wa Ngwale, ndugu zangu wa Bipo, lazima wananchi tuungane. Na kama itatokea mtu hataki kuungana kuna jambo la kitaifa, basi tambua huyo mtu ameondoka kwenye sera za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dosa, unamaanisha kwamba ni wakati wa Tanzania kuungana kuipeperusha bendera ya Tanzania ikiwa mnyama yupo kule Afrika Kusini.
Sio kila anayeishi Tanzania basi atakuwa ni Mtanzania. Sisi wa Tanzania tunajuana, na sifa kubwa ya Mtanzania ni amani na upendo. Ndio maana nikasema huku kwenye kimataifa hata ingecheza na Mungu mimi ningeunga mkono. Huku kwenye kimataifa hata ingecheza Coastal Union wana Mangushi timu yangu ya nyumbani, ningeunga mkono. Kwa namna moja ama nyingine ningeombea hata Mungu kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mechi zao za mwisho. Kwa hiyo nikasema kwa hawa wenzetu watani zetu Simba, si wanacheza haya mashindano? Wao miaka 32 hawajawahi kucheza hatua ya nini? Ya nusu finali. Wao miaka 32 hawajawahi kucheza hatua ya nini? Ya finali. Kuna umuhimu wa kuhakikisha Watanzania wenye mapenzi ya dhati na nchi yao Kuna umuhimu wa kuonyesha Watanzania wenye uzalendo na nchi yao kwenda kuhakikisha wanamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taifa moja, nchi moja. Lakini sote tunasimamia uzalendo ambao Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza mzee wetu Nyerere na mzee wetu wa Karume wametuhakikisha, wametuachia kwenye misingi ya uzalendo.
Dosa, performance ya Simba mchezo wa kwanza, baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, Jean Charles Ahoua ndiye aliwapa Simba bao katika mchezo huo. Simba wana advantage ya mchezo mmoja, lakini huyo huyo Jean Charles Ahoua ameonekana akitupiwa lawama sana kwenye mchezo huo, kukosa nafasi kwa lile goli ambalo amekosa. Performance ya mchezaji mmoja mmoja, Dosa, inakupa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo unaofuata?
Charles Ahoua amecheza vizuri sana. Wapo baadhi ya wachezaji wamecheza vizuri, lakini siwezi nikaacha kumzungumzia Charles Ahoua.
Jean Charles.
Unajua shida bongo, mahaba ni makubwa kuliko taaluma. Shida ya nini? Bongo. Lakini nikwambie, kama wanasimba wakiamua kuwa wazalendo, kama wanasimba wakiamua kuwa ni watu wenye shukrani, basi wanasimba wanatakiwa kila wanapomuona Charles Ahoua watakiwa wampigie saluti. Kila wanapomuona Charles Ahoua wanatakiwa kumheshimu na kumpenda. Lakini kwa sababu baadhi ya wanasimba wameamua mapenzi yao kuwapeleka kwa wachezaji wengine. Leo hii kuna nyakati Elia Mpanzu anafanya vitu havina athari na timu, lakini kwa sababu wameamua kumpenda basi wanamuunga mkono. Simba kuwa kwenye ubingwa wa ligi kuu kugombania, jitihada kubwa zimefanywa na Charles Ahoua. Haijalishi kwa magoli yake yapo kwa penati, haijalishi kwa magoli yake yako kwa namna gani, lakini 70% Simba kuwa kwenye nusu fainali, kuwa kwenye hatua mguu wa kwanza mbele kwenye fainali ya CAF Confederation, basi wasisahau jina la Charles Ahoua. Kuna watu wanamlaumu Charles Ahoua kwa sababu Charles Ahoua analaumiwa kwa sababu kivuli cha aliyetoka. Niliwahi kusema ukienda Real Madrid kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mario Diaz. Baada ya kuondoka Cristiano Ronaldo, wana Santiago Bernabeu waliamini Mario Diaz anaweza kuvaa jezi ya nani? Ya Cristiano Ronaldo. Lakini kwa sababu ya pressure kuwa kubwa, Diaz alishindwa. Sawa sawa. Ukija Simba Sports Club, nafasi anayochezea Charles Ahoua, eneo analochezea Charles Ahoua ni eneo la mchezaji bora kwenye bara la Afrika. Ni eneo ambalo mchezaji ameacha historia kubwa. Ni eneo ambalo wanasimba wenyewe hawatomsahau mchezaji aliondoka kwenye eneo lile. Namzungumzia Mwamba Clatous Chota Chama. Kama kuna mwana Simba atatoka dharani atasema Chama hajui mpira, tuna haki na tuna hakika kumpeleka Chama dispensary akapimwe. Kama kuna mtu anaamini wa timu yoyote kwamba Chama ameishiwa, Chama hajui, kuna kila ina sababu tumpeleke kwenye Chama dispensary akapimwe. Brother, kitu alichokifanya Chama ndicho kinamhukumu Charles Ahoua. Wakati naangalia lile eneo ambalo Charles Ahoua alikosa goli, nikasema Clatous Chota Chama, lile eneo hata Chama angekuwa amefumba macho angefunga lile goli.
Bado Dosa, unaamini Chama ni mchezaji bora barani Afrika?
Ukweli uko hivyo. Na sio Afrika tu, hata kwenye nchi ya Tanzania Chama atastili kuwa ni mchezaji bora. Kuna wachezaji wamekuja kupata mafanikio kwenye misimu kadhaa, lakini hakuna msimu ambao Chama hakufanya vizuri kwenye mpira wetu wa Tanzania. Miaka 10 leo hii Simba inajivunia kucheza robo finali ya CAF mara 8. Lakini hawezi kumsahau Clatous Chota Chama.
Dosa,
Leo hii mpira wetu umekuwa wa Tanzania. Mimi naamini Chama ana mchango kama sio 50% basi 60%.
kuipandisha ligi.
Kwa sababu hakuna timu ambayo imecheza robo finali mara nyingi kuliko Simba Sports Club kwenye nchi ya Tanzania. Na hiyo wakati wanacheza basi kuna jina nyuma la Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja. Kama itakuwa kuna mtu anamlaumu Charles Ahoua kwa kukosa magoli, tunaweza tukasema kwa sababu mpira ni mchezo wa maoni, hatutowalaumu.
Nafasi ambayo ameikosa Jean Charles Ahoua kuelekea mchezo unaofuata, hii inaweza ikawa ni kumrudishia confidence, lakini pia kutumia nafasi vizuri kwa mchezo unaokuja. Pressure, mashabiki kuongea mengi sana kuhusiana naye. Natumai haya maneno ameyapata kupitia mitandao ya kijamii.
Sanga, Dipo, Ngwale, sikilizeni. Duniani hakuna mchezaji ambaye hakosi magoli. Tumeshawahi kuona quality player wenye majina makubwa wanakosa sehemu kama zile. Bahati ya Tanzania wengi mpira wao ni Tanzania.
Leo hii Watanzania ukiwauliza mechi ya Namungo na Lipuli atakwambia sisi hatujaona, lakini ukimuuliza Yanga na nani ya biashara atakwambia tumeangalia. Ukiwaambia Yanga na nani na Simba na nani tumeangalia, kwa sababu akili zao wameaminishwa na wamehakikishiwa kwamba ndani ya nchi ya Tanzania timu ni Simba na Yanga.
Dosa, baada ya mchezo nimemsikiliza Ahmed Ally na kutoa kauli kwamba tuna kila sababu ya kufuzu kuelekea fainali. Naye mwenyewe akazungumzia tuna Elie Mpanzu, tuna Elie Mpanzu basi tutavuka kuelekea fainali. Kauli ya Ahmed Ally kwamba kusema tuna Elie Mpanzu tunafuzu kuelekea fainali ni kauli ya aina gani aliyozungumzia kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala?
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Tumeshawahi kuzungumza sana haya mambo.
Of course.
Sana sana.
Na performance kwenye ile mechi dhidi ya Stellenbosch.
Nimesema tangu Elie Mpanzu anaanza kupata namba, nazungumzia dakika 90, hajawahi kucheza chini ya kiwango. Lakini Ahmed Ally atambue ndani ya Simba kuna wachezaji zaidi ya 11. Asikwende kuaminisha wana Simba, asiende kuaminisha Watanzania kwamba Simba inabebwa na Elie Mpanzu.
Dosa Ahmed Ally
Nimesema asiwaaminishe wana Simba wala asiwavunje moyo wachezaji wengine kwamba ndani ya Simba mchezaji ni Elie Mpanzu.
kwamba
Braza, kuna wachezaji wengi.
inaonekana hivi sasa Dosa Simba ipo mikononi mwa Elie Mpanzu.
Inawezekana umesema, lakini Simba ina maeneo mengi muhimu. Mbona muangalie eneo la midfield? Mbona waende kuzungumzia eneo analocheza Yusuf Kagoma? Hakuna eneo ambalo wana Simba wanalifurahia kama eneo la goalkeeper. Brother, mimi nimwambie Ahmed Ally, wachezaji wana tabia kutengeneza grupu. Aizungumzie Simba lakini asimzungumzie Mpanzu. Kuna watu wanafanya kazi kubwa kuliko Elie Mpanzu.
Dosa, baada ya Ahmed Ally nilisoma andiko la Jemedari Saidi Beni Kazumari, na yeye ameandika kwamba natumai mchezo unaofuata Elie Mpanzu atakuwa na thamani kubwa sana kuliko goli alilofunga Jean Charles Ahoua. Hii kauli ya Jemedari Saidi ni kauli ya aina gani kwamba Elie Mpanzu atakuwa na thamani kubwa kuliko goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua mchezo wa kwanza kule visiwani Zanzibar?
Mimi naamini thamani kubwa yote itawapata wana Simba kuhakikisha wanafuzu hatua ya fainali.
Kauli hii
Nimesema mimi, hiyo si kauli ya Jemedari, mimi nani?
Dosa.
Mimi naamini Simba ikiingia fainali thamani ya Simba itapanda. Mimi naamini Simba ikicheza fainali thamani ya Murtaza Mangungu itapanda. Lakini vile vile thamani ya Watanzania wote pia itafanyaje? Itaongezeka. Mpaka thamani ya Jemedari Saidi pia itaongezeka.
Simba ikifuzu kuelekea fainali.
Nimesema Simba ikifuzu fainali sio Elie Mpanzu kwamba atakuwa na thamani kubwa. Basi wana Simba wote pia watakuwa na thamani kubwa. Braza, miaka 32. Chukua miaka yako uliokuwa nayo alafu toa miaka 32. Chukua miaka ya msemaji wa Simba aliyokuwa nayo alafu toa miaka 32. Utapata. Lakini Watanzania wengi miaka yao ni zaidi ya 50 hivi sasa. Kwa hiyo ukienda ukitoa miaka 32 unapata kijana ambaye akili yake bado haijafanyaje? Haijakomaa. Kwa hiyo mimi naamini kama ikitokea Simba anacheza fainali, kama ikitokea, sisemi Simba anacheza fainali.
Ile umesema na advantage kubwa.
Ya, kwa sababu ameshinda mchezo wa kwanza. Hakushinda.
Stellenbosch kwa namna
Nimesema kashinda kushinda.
ameshinda, lakini watu wana wasiwasi na goli.
Ana faida hana faida?
Ana faida, lakini watu wana wasiwasi na goli moja.
Si ndio? Mwenye wasiwasi aende Chama dispensary.
Mwenye wasiwasi na goli
Aende Chama dispensary akapimwe. Braza, kushinda goli nyingi. Kushinda goli nyingi hakikuhakikishii wewe moja kwa moja kucheza hatua inayofuata.
Sawa, Dosa, turudi pale pale ambapo umeishia. Kuna sehemu ulikuwa umeishia, umesema kuna wachezaji wanafanya kazi kubwa kuliko Elie Mpanzu ndani ya Simba. Ikiwa uliulizwa swali kwamba Elie Mpanzu inaonekana kama ni roho ya Simba, labda unaweza kuwameshe.
Kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana maoni yake. Lakini kwangu mimi ukiniuliza moja eneo muhimu ndani ya Simba, mimi nitakwambia eneo la goalkeeper.
Musa Pinipini.
Mimi nitakwambia eneo muhimu zaidi kwa Simba Sports Club ni eneo la defensive. Unacheza mashindano ya CAF Confederation Cup. Unacheza mechi mbili. Unajua mechi za CAF Confederation sio mechi ambazo zinaweza zikaweza kuchezwa Tanga, sio Lindi, sio Mtwara, sio mechi hizo.
Of course, Mtwara.
Ni mechi zenye matarajio tofauti. Lakini Simba Sport Club nyuma Wakiongozwa na Captain Mohamed Shabalala. Nyuma wakiwa na stopa mpya ya Tanzania Abdulrazak Hamza. Nyuma wakiwa na ule jamaa anavaa jezi namba 2 anaitwa nani? Mle mrefu kuliko wote.
Karabu.
Lakini pembeni kule kuna Shomari Kapombe. Nyuma kabisa kuna mwamba mmoja anatokea Gine. Nani anaitwa?
Musa Pinpin.
Hapa chini kuna kijana mmoja anatokea Kigoma kama sikosei. Yusuf Kagoma. Ni eneo muhimu sana.
Dosa, ni kwa nini unafikiri watu hivi sasa wanamuimba sana Elie Mpanzu kwamba ndio roho ya Simba? Kwa wewe, kwa nini unafikiria watu wanamuimba?
Kwa sababu mpira wetu wa Tanzania, timu zetu nyingi za Tanzania zilikuwa zina struggle kupata mchezaji kama Elie Mpanzu.
Kwa sababu, naomba urudie hii kwa sababu.
Kwa sababu timu nyingi zetu za Kitanzania zilikuwa zinakosa mchezaji aina, nimesema aina, sio kama, aina kama Elie Mpanzu. Unajua watu wanajua Kiswahili, nikizungumzia neno aina wananielewa vizuri. Nikisema neno kama wananielewa vizuri, kwa sababu timu nyingi ukiziangalia tulikuwa tunakosa mawinga ambao walikuwa wako very direct. Mfano Yanga tulikuwa na mchezaji kama Tuisila Kisinda. Ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa na utashi kama aliyokuwa nao nani? Elie Mpanzu. Tulikuwa na wachezaji wengi wamepita, mpaka Simba kuna wachezaji wengi walipita, lakini hawakuwa na utashi au nizungumzie ubunifu au creativity kama aliyokuwa nayo nani? Elie Mpanzu. Na ndio maana leo unakuta wana Simba wanaona kama hiki anachokifanya Elie Mpanzu ni kama vile hakijai kufanyika kwenye nchi ya Tanzania.
Dosa, umewazungumzia wana Simba hapo. Wapo wana Simba wengine ambao wamezungumzia kwamba Simba hii ya Elie Mpanzu ni bora kuliko Simba Clatous Chota Chama ambaye tumemzungumzia hapa, kwamba Elie Mpanzu ni bora kwa sababu ameiqualify Simba kuipeleka nusu.
Huwezi ukaifananisha Simba zilizopita na Simba hii. Simba zilizopita ambayo ina Clatous Chota Chama mwamba imecheza robo finali zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ili Elie Mpanzu Simba yake iwe bora, ahakikishe msimu ujao unawapeleka Simba hatua ya robo finali. Ahakikishe msimu unaofuata tena wapeleke Simba hatua ya robo finali. Lakini ndugu zangu wa Bipo TV na wengineo, nataka niseme kitu. Kuna baadhi ya Watanzania, kuna baadhi ya mashabiki na kuna baadhi ya wadau wa mpira wanaamini goli moja lilofunga Simba halitoshi kuwapeleka hatua ya fainali. Kwanza niwaambie tena, Stellenbosch ni timu ngumu sana. Ni timu ambayo inacheza kimkakati. Lakini ni timu ambayo individual mchezaji mmoja mmoja wana ubora wa hali ya juu. Ila nataka niseme inawezekana, wakati Barcelona anashinda goli 3 Camp Nou, goli 3, anacheza dhidi ya Liverpool 3-0.
Inawezekana. Tatu.
Aliamini Barcelona anafuzu moja kwa moja. Aliamini Barcelona anafuzu moja kwa moja. Lakini anakwenda Anfield, wenyewe wanakuambia you will never walk alone. Barcelona anachukua chuma 4 anatoka kwenye mashindano.
Unaamini kwamba hii game bado iko 50-50?
Ya, mimi naamini. Mimi naamini. Lakini naamini na nataka niwakumbushe kwamba Simba na advantage ya kucheza finali. Licha kwamba iko 50-50. Stellenbosch ana nafasi ya kucheza finali, Simba ana nafasi ya kucheza finali, lakini Simba ana faida ya kucheza finali.
Dosa, yatakuwa ni mafanikio aina gani kwa upande wa Simba kama itaqualify kuingia finali kwa aina ya timu ambayo wameanza kuisuka upya chini ya Fadlu Davids?
Surprise. Hii itakuwa ni surprise kwa wana Simba wote. Lakini vile vile pia itakuwa ni surprise kwa Watanzania. Niliwahi kusema Sanga. Nimejaribu kufanya assessment dunia nzima. Nimekwenda Madrid kwa kufuatilia, lakini sio kwa ndege.
Of course.
Nimekwenda Chelsea. Nimekwenda Liverpool. Nikafika mpaka Paris Saint-Germain. Nimefanya assessment, hakuna timu yoyote kwenye mataifa makubwa niliyosema. Na ile nilishawahi kulisema na nitalisema tena, hakuna timu yoyote ilosajili wachezaji 10 plus, technical staff mpya, lakini viongozi kwenye management wengine wakiwa wapya, alafu timu hiyo ikafanya vizuri.
Kwa ya kwanza Simba.
Sio, mnaelewa vizuri? Hili mimi nalisema, wapo watakaochukia. Mimi najua watu wa Mbagala wananichukia. Mimi najua kuna baadhi ya mashabiki wa timu wananichukia. Lakini huu ndio ukweli. Waende wakafanya assessment zao.
Timu iliyosajili wachezaji 10, timu iliyosajili wachezaji 15, alafu msimu huo ikafanya vizuri ukiondoa Simba Sport Club. Kwa hiyo ikitokea Simba anacheza fainali, kwangu mimi itakuwa kama ni surprise.